Lakini Mungu ananipeleka kwenye asili inaitwa asili ya kweli. Alafu ninaona jiwe lililochimbiwa chini.
Prophesy.
Ndiyo mtumishi.
Na hili jiwe lilikuwa linafanyiwa ibada.
Ni kweli mtumishi.
Hili jiwe lilikuwa linafanyiwa ibada.
Ni kweli mtumishi.
Na juu ya hilo jiwe kumetolewa sadaka nyingi za mbuzi.
Ni kweli mtumishi wa
Na Mungu ananiambia hivi, anataka asaidie uzao wako kwa sababu wewe umekuwa uzao wa madhabahu. Watoto wako hawatateseka.
Amina.
Hawataishi kwa maisha sio ya kwao.
Amina mtumishi.
Hawataishi kwa maisha sio ya kwao.
Amina mtumishi.
Naiona namba tatu ambaye ni mtoto wako wa tatu. Anaitwa nani?
Brighton.
Anaitwa Brighton. Yuko wapi? Yuko hapa.
Come here.
Njoo. Huyu mtoto huyu Mungu anataka kutatua kesi yake. Anataka kutatua kesi yake. Ni kama kichwa chake kimeblokiwa puu. Kichwa chake anasoma? Asoma. Nini kilitokea?
Ya mtumishi.
Matatizo ya ada.
Ndiyo mtumishi.
Ada ndio ilikuwa inasumbua. Alikuwa anasoma wapi?
Nazareth.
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 Uko Newland.
Uko Newland. Ah, nilo shule kule Newland. Ndio anasoma kule. Ada amefanya kwa nyumbani. Na kule shuleni akili yake inasemaje?
Wa B standard 4.
Alifanya wastani wa B. Ninaona adui anayeblock kichwa chake puu. Alafu anapokonywa uwezo. Na alafu na Mungu anapeleka kwenye jabali kule nyumbani. Alafu ananiambia hivi, hili jabali kule nyumbani hata kwenu limeshambulia wanaume na linapiga maisha ya wanaume. Brighton atapata ada na atarudi shule. Atapata ada na atarudi shule.
Amina mtumishi. Amina mtumishi.
Nenda pale madhabahuni, lala na tubu pale. Mama wewe, mama. Brighton mwacha hapa. Njoo Brighton. Mtumishi wa Mungu, bariki huyu mtoto. Tamka neno. Anapata ada. Anapata ada na ataenda shule na haitachukua mwezi. Atapata ada haraka. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaamini.
Sema kwa jina la Yesu. Chochote kinachoniwinda.
Mala.